Hai, wafanya nini hapo?
Natia udhu.
Wenda sali msikiti huu? Hujipendi eh? Hujipendi.
Kwani?
Eh. Baba, huu si msikiti. Eh? Kuna miji sehemu haya miji plodi yanaozaoza. Yanyesha mvua, ukiswali wanyeshwa ni mvua. Umu moto aroa, kijikanzu changu huwa kizuri, chote cha dami nda ya nkanda. Na isichoshe huko juu ya bati kote kuna mitomotomo kila sehemu. Ukijisahau tu kwenye uwezekaji wanawezekea mikanda yote ya shabuka bovuka. Halafu unaambia mi nikaswali humo nikitafuta ahera ndogo. Ah, ah. Bye.
Hebu subiri ndugu yangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Naomba kuna kitu nikwambie ndugu yangu. Kila mmoja alhamdulillah ni Muislamu. Hebu tujiulize. Wewe ukisema huu msikiti huu wapita tu enda zako, husali wala huingii. Na mimi nikisema napita tu siswali wala siingii. Na mwingine akisema hivyo hivyo wapita tu wala haingii. Swali letu vichwani mwetu, nani atoke huko alipo, kama ni kafiri, kama Messi, sijui kama nani, aje ujenge huu msikiti? Kumbe shilingi yako mbili na shilingi yangu mbili na mwenzangu ile katoa shilingi zake mbili, hizi tukazikusanya pamoja, wallahi Mwenyezi Mungu huu msikiti anasimamisha. Ila cha kusikitisha sasa, wako watu hapa ndani ya kijiji chetu na hata sehemu nyingine huko, Allah kawapa uwezo, kawapa uwezo alhamdulillah, lakini sasa zile pesa zao mwisho za mali zao kwenye mambo ya kianasa, mambo ya kidunia, mambo ya kipuuzi, lakini mambo ya kheri kama hawa anasahau. Wallahi mtu atakuja kujuta siku ya Kiyama, wallahi atajuta. Sasa na wewe sasa usione kwamba fahari kupita hapa naambia mimi ngemu ni mjinga, ndugu yangu. Hebu tukaeni tuangalieni jinsi gani huu msikiti wetu tujengeni sisi wenyewe. Huu msikiti ni wa Mwenyezi Mungu, si wa mtu binafsi. Innal masajida lillahi, hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Hili tutakuwa tumfanyia Mungu, hatujifanyi sisi wenyewe.
Oh, kwa hiyo wenda swali humu. Wenda wangu kwani nijitoswali baba. Kwa hiyo. Jona.